Mahakama haijanitendea haki mimi,
Huku uwani. Nyumba ilikuwa ni hii tu moja. Hii ya huku uwani ndio mume wangu mimi amejenga.
imewasikiliza wahuni wamekuja kunitoa ndani ya nyumba kimabavu kutokana na koti broker wake ambayo wamempa kitu chochote huko ili waje wanitoe mimi. Na leo wameshatekeleza uamuzi huo, kwa sababu mara ya kwanza walitekeleza uamuzi huo ambao sio. Mimi naitwa Isa Okashi, ndio mzaliwa wa nyumba hii na ndio muhusika wa nyumba hii niliyokabidhiwa na wazazi wangu, ambaye ni marehemu bibi yetu. Alianza kumkabidhi kakaangu, kaka akafariki kabla yake, akaja akamkabidhi kakaangu wa pili ambaye anaitwa Hasani Okashi, akafariki naye. Wakati tuko katika prosesi za kukaa na kakaangu ambaye nimeachana naye, kakaangu akaenda kukimbilia kufungua mirathi kabla ya mirathi. Kwa hiyo amefungua mirathi juu ya mirathi. Saidi Okashi ambaye ameshafariki. Kwa hiyo wewe mtu amefariki, utamtoaje mtu ambaye yuko mzima? Ina maana yeye yule aliyofariki ndio ana power ya kumtoa mimi ndani ya nyumba.
Huyo anaondolewa hapa ni ndugu yetu pia, lakini amekaa hapa kuanzia mwaka 96, hataki kuachia mirathi ndugu wagawane. Kwa hiyo mahakama imeamua kuwa atolewe, watu wagawane kilicho chao. Vitu vinaondolewa kwa sababu hapa alikuwa amehodhi yeye mwenyewe. Kwa hiyo anatakiwa aondoke ili iwe free, iwe neutral, kila mtu aweze kumiliki. Wanapeleka kwa wao wanapojua wao, sisi hatujui.
Huko mwanzoni wakati wazee wapo ilikuwa tunaishi vizuri tu. Baada hapo wazee kuondoka, naye kujitutumua kuona kama yeye ndo kidume. Lakini kumbe sheria inafuata mkondo wake. Kwa hiyo hapa anatolewa kwa mamlaka ya sheria.
Mimi ni muolewaji wa nyumba hii, ndio mama mwenye nyumba hii. Hakuna mtu yeyote zaidi kwenye nyumba hii anayeishi hapa, ni mimi na mume wangu Isa Okashi na watoto wetu. Kinachoendelea ndio hivyo, leo tumekuja kutolewa. Hatuelewi anayekuja kututoa ni nani na kwa nini, nani mwenye nyumba. Mwenye nyumba hii ni bibi, ameshafariki. Alikuwepo hapa mume wangu ndo alikabidhiwa na bibi ajenge. Hizi gharama zake nani anamlipa? Na kila siku mahakamani akienda wanakwenda kufanya figisu figisu wao upande mwingine, wanakwenda sijui kuwahonga sijui kufanyaje, mimi sielewi. Tunakuja kuletewa barua kila siku. Tumeshaletewa barua nyingi za siku 14, siku 14. Kwa nini? Sasa tunataka kumjua nani mhusika wa hii nyumba.
Inasemekana ni mirathi ya ndugu.
Mirathi ya ndugu sawa, mirathi ya ndugu bibi aliwakabidhi watu wake wanne. Watu wanne ambao ni wa kwanza Habibu Okashi, Hasani Okashi, Saidi Okashi na mume wangu mimi Isa Okashi ndio wa mwisho.